Mume wako anapofika nyumbani, toka mlangoni. Na ndivyo wanawake wengi sasa hivi tumekuwa. Mwanamume anapokelewa hapo na msururu wa malalamiko na maneno na masimango. Wakati mwingine anapokelewa na sura imejikunja, limao halifai. Wanaume wengi wamepelekwa kwenye hali ambayo wengine wanafikia kupoteza maisha kabla ya siku zao, wanafikia kuingia kwenye magonjwa sugu yasiyotibika, sukari, presha na magonjwa mengine aina hiyo. Na wanaume walio wengi sio wasemaji, wanabeba hayo yote. Ataondoka nyumbani, anafikiri, anatafuta ufumbuzi, anakwenda kwenye baa, kumbe anajiongezea matatizo mwenyewe. Lakini mwanamke wewe umekuwa na mchango huku nyumbani, kutokana na hii kitu anafanya makusudi, kikakupa kuondoa kuona thamani yake. Sasa hapa nataka nikupe mfano mmoja, mfano halisi kabisa, ila nataka tujifunze toka mfano wa ndoa yake. Yeye aliingia kwenye ndoa baada ya miaka 5, ambapo ndoa nyingi huwa zinaingia kwenye kipindi cha pili, kipindi ambacho ni kigumu sana. Aligundua mme wake ni mzinzi sana. Aligundua mme wake ameshaingia kwenye uzinzi na marafiki zake kadhaa, ameshaingia kwenye uzinzi na wanawake kadhaa, ameshasikia baadhi ya maneno kwamba huko ameshazaa mtoto huko nje, japo hajamuona huyo mtoto. Na bahati mbaya huyo mwanaume akaingia kwenye mahusiano na shangazi yake huyu dada. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na shangazi yake, tena akazaa na huyo shangazi wa huyu dada, shangazi wa Sahili. Sahili ilimuuma sana kwamba umefanya uzinzi kote mpaka umeishia kufika hadi kwa shangazi yangu. Kwa hiyo Sahili alichofanya, alikuwa na biashara ambayo mume wake alikuwa amemfungulia. Na bila shaka ni mwanamke mrembo, miaka 5 tu kwenye ndoa bado sio mkubwa, wanaume wengi wanamfuata. Kwa hiyo alianza pia mahusiano na mwanaume mwingine, na kule alikokuwa anafanya biashara, kwa sababu ndani ya moyo wake ameshaona huyu mwanaume anafanya makusudi kwenye huu uzinzi. Alikuwa kama nilivyosema, ana uchungu, ana hasira, ana mahangaiko mengi, ana malalamiko na manunguniko. Sasa yakishajaa ndani huwa yanatoka. Unajua kitu kikishajaa ndani huwa kinatoka, wakati mwingine bila mtu kujua. Kwa hiyo pale alipokuwa anafanya biashara akawa amepata marafiki pale, wanawake watu wazima. Niliongea naye Sahili, ananiambia mmoja ni mtu mzima sana kwangu, nilimuona kama dada yangu. Tukawa tumefanya biashara pale mwaka mzima, nimemzoea. Kwa hiyo mara nyingine alikuwa anamwambia bwana, mme wangu ananifanyia hivi, mme wangu mzinzi namna hii, mme wangu anijali, anamuelezea yule rafiki yake. Yule rafiki yake anamwambia pole, anamfariji. Lakini alikuwepo mwingine, walikuwepo wawili, mmoja upande huu anayefanya naye biashara, mwingine upande huu. Kwa hiyo hao ndio ambao walikuwa wakati mwingine wanakaa pamoja wanaongea, na yale manunguniko yalikuwa yanatoka, anawaelezea. Akimwona huyu kama ni dada mkubwa anamwambia, na huyu ni rafiki yangu ndio niko nao hapa, anawaambia. Lakini akirudi nyumbani, ile hasira anasema ilikuwa mara zote anapozungumza na mume wake, akimwona tu anasikia ile hasira yote kwamba huyu makusudi zote hizi ananifanyia, ananionaje hivi? Ananiona mimi sina thamani au ananiona siwezi kuishi? Ananionaje huyu? Anasema nilikuwa na hasira naye sana mume wangu. Akiingia mlangoni anapokea maneno makali, matusi, muda wote wakikaa hakuna amani. Sasa hapa simtetei huyu mwanamume kwamba anachofanya uzinzi ni sahihi, hapana. Ila ninasema wakati mwingine makosa anayofanya mume wako, majibu yako huwa ni makosa makubwa zaidi, na yanakuondolea utukufu wa Mungu, yanakufanya unaharibu ndoa yako mwenyewe bila kujijua. Yeye ana makosa kweli, lakini wewe upande wako iko namna gani unaweza kurekebisha? Huo ndio ujumbe ambao ninakuletea. Na anafanya makusudi, ndio mtego. Ukishaingia huwezi kufanya marekebisho yoyote. Ukishaingia kwenye kichumba kimtego cha shetani, anafanya makusudi, huna namna ya kufanya marekebisho yoyote. Kwa hiyo huyu dada Sahili akiwa sasa wanaume wanamfuata, akaamua kumkubali mmoja, na rohoni anasema nilikuwa naona yeye hata akirudi nyumbani mimi hata hilo tendo siwezi kufanya naye. Yeye anakuwa ameshapata huko, amemalizia mahitaji yake huko nje. Kwa hiyo na mimi bora nijiburudishe. Akaingia kwenye mahusiano na huyu mwanaume. Mwanaume hela alikuwa anampa, akawa nazo pale, anaziongezea mtaji kwenye biashara yake, lakini akawa anashirikiana naye. Akaja kushtukia mume wake anajua kila kitu kuhusu uzinzi anaofanya yeye Sahili. Mume wake anajua umeenda mahali fulani, umekutana na huyu mwanaume sehemu fulani, siku fulani, mahali fulani, saa fulani, ulichoniambia kwamba ulienda hapa sio kweli, na ushahidi anampa. Sasa akaanza kujiuliza nini hiki kinachotokea. Baadaye alipokuja kukaa na kuchunguza, akagundua kwamba kumbe wale marafiki wawili anaofanya nao biashara aliyowaona marafiki ndio wanaomweleza mume wake taarifa zote kuhusu yeye. Hapo ameshafanya hayo mambo, anaona hao ni marafiki mwaka mzima. Na baadaye akaja kugundua wale marafiki wote wawili wanatembea na mume wake.
Na baadaye akaja kuwasikia wanaongea, wanamteta, wanasema watu wengine, yaani mwanamume nyumbani anatunza watoto, analipa ada za watoto, kumbe hao wanawake wote wawili wamezaa hawana waume. Yeye hakuwa anayajua hayo, kumbe wanamuonea wivu. Mwanamume anatunza kila kitu nyumbani, yeye anakuja hapa kazi yake kila siku kulalamika na kunungunika. Huyo mwanaume bora tungempata sisi. Ni kitu halisi, mtu wa Mungu, ninachokuletea ni mfano halisi wa maisha. Kwa hiyo mume wake akawa ametembea na wanawake wote wawili, na bado mume wake akaamua sasa maisha nyumbani yamekuwa magumu, mwanaume akaamua mimi naondoka, akaondoka akaenda kupanga chumba mahali. Anakuja kufuatilia, anakuja kugundua kuna ndugu mwingine ambaye ni wa mbali wa mume wake, wameshafanya mpango na mume wake, biashara zote alizokuwa anafanya na mke wake, waachane na huyu mke wake Sahili, mume wake aachane na Sahili. Baada ya hapo akakope mkopo, kwa sababu anafanya kazi ni polisi, mume wa Sahili, akakope mkopo, alafu waanzishe mradi ambao utasimamiwa na yule ndugu wa mbali mwenye familia yake. Namshukuru Mungu nilipata nafasi ya kuongea kwa kirefu na Sahili. Nikamwambia umeingia kwenye mtego wa anafanya makusudi. Futa hii anafanya makusudi ili tuangalie kumlingana Mungu, tuone utatokaje. Na namshukuru Mungu Sahili aliweza kwa neema ya Mungu kusikia. Alianza kukubali, tukapita katika toba, mimi na yeye tukapita katika toba ili aombe msamaha kwa uzinzi aliofanya yeye mwenyewe, aombe msamaha kwa maneno na manunguniko na masengenyo, kwa kukubali anafanya mume wake makusudi, ndani kukajaa chuki. Alikuwa ameokoka miaka mingi, akawa ameshaacha kuomba. Sahili haombi tena, hawezi kuomba tena. Baada ya kufanya toba na kurudi kwenye maombi, ndipo Sahili aliweza kuona msaada wa Mungu katika ndoa yake. Lakini ilibidi pia achukue hatua nyingi sana za kufanyia kazi kimatendo, maana imani inaenda pamoja na matendo. Baada ya kufanya toba, kuwa kwenye maombi, alianza matendo ya kumtendea mume wake mema nyumbani, japo mwanamume alikuwa ameondoka. Kwa hiyo nilimwambia Sahili, kazi yako sasa hivi ni kumuomba msamaha mume wako, ni kumbembeleza, makosa yake wewe asahau, hajui atendalo. Na hapa shetani amesha kuibia uchumi wa familia yako, anauhamishia kwa yule rafiki anaenda kufanya naye biashara, yule rafiki atajenga kwao. Kwa hiyo basi namshukuru Mungu, Sahili alikuwa mtii. Akaanza kuwa anambembeleza mume wake, anamwambia mume wangu, naomba tu urudi nyumbani, wala hakuita mtu wa pili wala watatu, wao wenyewe. Karibu mume wangu, naomba urudi nyumbani. Anampokea mume wake, anamwambia karibu, na uchungu ulikuwa umeshaondoka ndani yake baada ya kufunga na kuomba kwa muda mrefu, kuomba ili uchungu na hasira iondoke na kutambua kwamba huyu sio yeye, ni adui anavamia ndoa yangu. Kwa hiyo akaacha kuelekeza kisasi kwa mume wake, ngoja na mimi nitoke nje ya ndoa, bali akaanza kuelekeza maombi kwa Mungu kwa ajili ya mume wake na familia yake. Na baada ya maombi kwa muda na matendo ya upendo, Sahili aliweza kufika mahali. Kuna siku aliweza kuenda hapo mume wake alipokuwa anakaa, alimkuta mume wake na mwanamke mwingine amelala naye ndani. Mume wake alipomuona, kwa sababu alichungulia dirishani, mwanamke alikuwa amelala usingizi, mume wake ndio aliyemuona. Mume wake alipomuona Sahili alikuwa ameshakomaa. Ilikuwa ni muda mfupi kama wiki mbili hivi, lakini tulitembea naye kwenye maombi na mafundisho, alikuwa amekomaa. Hata alipomuona mume wake, maana nilikuwa nimemfundisha, unapoona chochote kinakupa shock, cha kwanza hakikisha roho yako inatulia, itia damu ya Yesu, damu ya Yesu nisaidie, damu ya Yesu nisaidie, au Roho Mtakatifu nisaidie, mpaka roho yako itulie. Anasema roho yake ilipotulia, mume wake alipotoka akamwambia tu twende nyumbani. Mume wake alitoka pale ndani, akamfukuza yule mwanamke mle ndani, wakarudi nyumbani. Na toka hapo mume wake aliomba msamaha na akaamua kubadilika. Baada ya kushangaa huyu mke wake amebadilika hivyo, na alimshangaa mke wake, alimwambia hapa nyumbani sasa hivi nashangaa pamekuwa na amani, mpaka siamini hii amani inaweza ikadumu. Na Sahili anasema mume wake alifika mahali akaanza kuwa mume mwema, akaanza kwa ghafla tu katika hizo wiki mbili, akaanza kujitahidi kuwahi kurudi nyumbani, anaanza kujitahidi kujielezea ratiba zake kwa mke wake, anaanza kujitahidi kufanya wajenge upya familia yao, akaanza kuleta pesa pale nyumbani. Na Sahili akaja kugundua bila kumuuliza mume wake, maana nilimwambia apunguze sana kuuliza uliza maswali, kwa sababu hiyo ilikuwa pia ni vurugu inayotokea ndani ya nyumba yao. Akaanza kugundua kwa sababu mume wake alianza kumwachia simu, akampa password, kitu ambacho anasema ni miaka mitatu ilikuwa imepita, alikuwa hajawahi kufanya. Alimpa simu, akampa password, Mungu alikuwa ameshafungua milango, mambo yameenda vizuri kabisa. Akaanza kugundua mume wake anawatumia jumbe yule aliyekuwa wafanya naye biashara, anamwambia nimesha huyu mwanamke mimi nimeshamwacha kama tulivyopanga, Sahili nimeshamwacha. Ila baada ya kumwacha sasa vitu hela zote nimelipa kwenye divorce, kwa hiyo sina hela ya kufanyia huko biashara. Siku hiyo anatuma ule ujumbe, mume wake akachukua mshahara wote kamkabidhi Sahili. Mshahara huu hapa, hebu tupange tena biashara, tunaanzaje? Tupange tunaanzaje upya kujenga familia yetu.
Na wakawa wamekuwa salama pale nyumbani. Lakini kitu cha msingi, aliondoka kwenye huu mtego anafanya makusudi, akaamua kutambua kwamba huyu hajui atendalo, na kwa hiyo adui, kutokana na huyu hajui atendalo, adui anamtumia kuvuruga ndoa yetu, kuvuruga familia yetu, kuvuruga urithi wa watoto wangu. Kwa hiyo mali zile zikawa zimerudi kwa watoto wake, wanaendeleza biashara, wanajenga nyumba zao, wanaendeleza na ile miradi waliokuwa nayo, na maisha yakaendelea. Ulikuwa ni kama movie hivi ya kipindi cha wiki 2 hadi mwezi. Mambo hayo yalikuwa yametokea toka mwanaume kuondoka nyumbani, vurugu hadi mtu kufanya fumanizi, fumanizi ambalo alilifanya sasa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Kaona kwa macho, lakini adui amekaa pembeni, yeye katuliza moyo ndani na Roho Mtakatifu, kabeba mume wake kaondoka naye nyumbani. Kule nje mwanamke anashangaa, tukafukuzwa na mwanamume karudi kwenye nyumba yake. Na nyumba ya Sahili ikawa imepona, watoto wake wakawa wamepona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtego anafanya makusudi una madhara makubwa sana kiroho na kimwili. Ondoa hii mtego anafanya makusudi, toka kwenye huu mtego wa anafanya makusudi. Hamia kwenye sauti ya Mungu, sauti ya Yesu Kristo msalabani, akisema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Toka kwenye anafanya makusudi, nenda kwenye Baba umsamehe kwa kuwa hajui atendalo. Ndoa yako itapona, familia yako itapona, wewe mwenyewe utapona, hasa wanawake ambao tumeokoka tunaosali, utapona ukichukua hatua hiyo. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Adui wa roho zetu anapofusha fikra zetu bila sisi kujua. Tunafikiri tuko sahihi, tunasali, lakini ni watu tusiosamehe, ni watu tuliobeba uchungu, ni watu tuliobeba hasira, ni watu ambao nyumba zetu hazihakisi chochote kufanya Mungu aonekane pale. Na ndio maana waume zetu ni wa kwanza ambao hawamuoni Mungu, hasa wale wanaume waliotuoa ambao bado hawajaokoka, hawamuoni Mungu kwenye ndoa zetu. Mpaka hapo kwa ajili ya muda, mtu wa Mungu, naomba nikuache, tutaonana tena kipindi kingine. Usiache kulike, subscribe kwenye peji zetu za YouTube. Ukifanya hivyo unakuwa umetusupport sisi, lakini ukifanya hivyo unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Tuko Facebook, tuko Instagram, tuko kwenye mitandao mingine, tuna website pia. Na kuacha katika neema ya Mungu, nikukute tena katika neema ya Mungu.